Mtazamaji, nakukaribisha kwa kipindi hiki. Mahali popote huko nakukaribisha, na naomba ya kwamba uchukue Biblia yako tuweze kusoma pamoja. Na kama huna Biblia, chukua kalamu na karatasi uandike mafungu haya, alafu utayasoma wakati ambao utapata nafasi kuyasoma. Basi karibuni, na kwa kuanza programu hii, naomba ya kwamba mahali popote huko tunyenyekee mbele zake Mungu kwa ombi. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tuwakushukuru kwa sababu ya nafasi umetupatia kuja kusoma neno lako. Bwana, tunaomba ya kwamba aliyeongoza walioandika Biblia ambao ni Roho Mtakatifu atuongoze kwa somo hili kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Somo letu la wakati huu tunaenda kujifunza juu ya kuabudu, juu ya ibada. Kuabudu maana yake, kuabudu kuna maanisha unatambua muumbaji. Tena ukishamtambua muumbaji unamsujudia, unamwabudu. Hiyo ndio maana ya ibada. Kwa hivyo yule ambao peke yake anapaswa kuabudiwa sio mwingine bali ni Mungu peke yake. Kwa nini Mungu aweze kuabudiwa? Kwa sababu yeye ni muumbaji, tena kwa sababu yeye ni mkombozi. Mungu ako na ofisi hizo mbili, ya uumbaji na ukombozi. Yeye peke yake ndiyo ambaye anapaswa kuabudiwa. Kwa nini tunajifunza fundisho hili? Ni kwa sababu mbali na Mungu kuabudiwa, Mungu ako na mpinzani ambaye anaitwa Shetani, ambao pia anataka aweze kuabudiwa. Kwa hivyo kuna wawili ambao wanahitaji kuabudiwa: Mungu muumbaji ama Shetani ambao ni kiumbe. Na Mungu pamoja na Shetani, kila mmoja wao wawili wanatafuta watu wa kuabudu. Sasa wewe ujue unatafutwa. Mungu anakutafuta, Shetani anakutafuta. Wewe ndio utakayefanya uamuzi ni nani utakayemwabudu. Ni Mungu muumbaji wako ama ni Shetani ambao kiumbe kiliumbwa na Mungu? Uchaguzi ni wako na uamuzi ni wako. Soma pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 4, fungu lake ni fungu la 26. Yohana sura ya 4, fungu lake ni fungu la 23. Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Neno la Mungu mpendwa linasema ya kwamba Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, na anatafuta watu wa kumwabudu halisi. Ibada halisi ni ibada ya kweli. Kuna ibada ambayo Mungu hawezi kukubali. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu ambao ni wa kumwabudu ibada ya kweli. Na watu ambao wanaabudu Mungu ibada ya kweli ni watu wanaoabudu Mungu katika roho na katika kweli. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Upande mwingine, Shetani anatafuta watu wa kumwabudu. Kitabu cha Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4, fungu lake ni fungu la 9 na fungu la 10. Soma pamoja nami. Mathayo sura ni ya 4, fungu lake ni fungu la 9 na fungu la 10. Biblia inasema kuanzia fungu la 8, Mathayo 4 fungu la 8 mpaka 10. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Fungu la 10. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mafungu haya ambayo tumesoma yanatuonyesha ya kwamba Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Shetani pia anatafuta watu wa kumwabudu. Sasa Shetani hata alikuja akamjaribu Mwokozi Yesu Kristo ambaye yeye ndiye Mungu aliyemuumba, na akamwambia ya kwamba hii dunia yote na miliki zote na mali yote nitakuabudu, nitakupatia ikiwa utanisujudia, kama utaniabudu. Na Mwokozi alimjibu Shetani, imeandikwa, wa kuabudiwa peke yake ni Mungu peke yake. Kwa hiyo fungu hili linatufundisha ya kwamba ingawa Shetani anatafuta watu wa kumwabudu, na Mungu anatafuta yule peke yake ambao wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hivyo ndio maandiko matakatifu yanatufundisha. Mtazamaji, ni vizuri uweze kuelewa, nami ni vizuri niweze kuelewa ya kwamba kuna ibada Mungu anahitaji aabudiwe.
Na anatafuta watu wa kumwabudu. Shetani anatafuta watu wa kumwabudu. Wewe utaabudu nani? Utaabudu Mungu ambao ni muumbaji, ama utaabudu shetani ambao ni kiumbe na shetani ambaye ni mpingamizi mkubwa wa Mungu? Mimi kwangu nimefanya uamuzi ya kwamba nitaabudu aliyeniumba na aliyeniokoa ambao ni Mungu. Upande wako sijui utafanya nini, lakini ningekushauri ya kwamba uabudu muumbaji wako, uabudu mkombozi wako. Kwa wakati huu tunakaribisha mwimbaji, tutaendelea na somo hili baadaye. Mwimbaji, karibu.
Karibu tena mtazamaji, na tunashukuru mwimbaji. Karibu mtazamaji, tuendelee na somo hili. Tunajifunza juu ya ibada, juu ya kuabudu. Tumekwisha kuangalia ya kwamba kuna wawili ambao wanataka waweze kuabudiwa. Mungu anataka aabudiwe na anatafuta watu wa kumwabudu, na shetani anatafuta watu wa kumwabudu. Wewe ndio utafanya uchaguzi wako. Sasa tunataka tuangalie, je, kama Mungu ataabudiwa ni akina nani ambao wanapaswa kumwabudu Mungu? Kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 na fungu la 7, tunataka tuone watu hao ambao Mungu anaotafuta waweze kumwabudu ni akina nani. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu lake ni fungu la 6 na mpaka fungu la 7. Maandiko matakatifu inasema maneno yafuatayo. Ufunuo 14 fungu lake ni fungu la 6 na fungu la 7. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Neno la Mungu linasema, Yohana nabii wa Mungu akiwa katika kisiwa cha Patmos aliona malaika akiruka katikati ya mbingu. Malaika, neno malaika wa Biblia linazungumzia mjumbe ambaye ametumwa na Mungu. Kweli kuna malaika kama Gabrieli, lakini fungu hili linazungumzia juu ya mjumbe ambaye ametumwa katikati ya mbingu, ni kumaanisha kwamba anaenda kwa mwendo wa kazi kama malaika. Na ujumbe wa malaika huyu anaonekana akiruka katikati ya mbingu akihubiria mataifa yote, watu wote, kila kabila, kila lugha, kila jamaa. Na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mkamtukuze, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni. Kusujudu maana yake ni kuabudu. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu, dunia, maji, chemchemi za maji. Kwa hivyo Mungu anaita watu wote, mataifa yote, kabila zote, lugha zote, watu wote waweze kumwabudu. Mungu anataka dunia yote iweze kumwabudu. Sasa ni nani ambaye anapaswa kuabudu Mungu? Watu wote, mataifa yote, lugha zote, jamaa zote wanapaswa kuabudu Mungu. Kikundi cha pili ambao kinapaswa kuabudu Mungu ni malaika. Malaika wote wanapaswa kuabudu Mungu. Kitabu cha Waibrania sura ya kwanza, Waibrania sura ya kwanza na fungu lake ni fungu la 7. Waibrania sura ya kwanza fungu lake ni fungu la 7. Neno la Mungu linasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni Mwokozi Yesu Kristo. Alipokuja duniani hapa, yeye alikuwa Mungu mbinguni, lakini alipokuja hapa yeye ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alipomleta mzaliwa wake wa kwanza duniani hapa ambao ni Yesu Kristo, Mungu alitoa agizo ya kwamba malaika wote waweze kumwabudu Mungu. Kwa hivyo kikundi cha kwanza ya kuabudu Mungu ni mataifa yote, lugha zote, kabila zote, jamaa zote wamwabudu Mungu. Kikundi cha pili, malaika wake Mungu. Kikundi kingine cha tatu ambao Mungu anakusudia kiweze kumwabudu ni miungu yote. Mungu alipoumba mwanadamu alionya mwanadamu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 ukisoma fungu la kwanza hadi fungu la 5, Mungu alionya wanadamu wasije wakatengeneza sanamu wala kuzisujudu. Sasa sanamu ambao kama watu wametengeneza hizo sanamu, Mungu anataka hizo sanamu ziweze kumwabudu. Soma pamoja nami kitabu cha Zaburi sura ya 97 na fungu lake ni fungu la 7. Zaburi 97 fungu lake la 7. Kikundi cha tatu ambao kinapaswa kuabudu Mungu ni miungu yote. Tusome pamoja kitabu cha Zaburi 97 na fungu lake ni fungu la 7. Zaburi 97 fungu la 7. Neno la Mungu linasema, na waiaibishe wote waabuduo sanamu, wajivunayo na vitu visivyofaa. Enyi miungu yote msujudieni yeye. Mungu anasema ya kwamba miungu yote, kwa sababu haina uhai, haina usemi, haina kitu chochote. Na wote wanaotengeneza miungu waweze kuaibika kwa sababu miungu haiwezi kuwasaidia. Na Mungu anasema ya kwamba miungu yote iweze kusujudia Mungu. Mungu peke yake ndiye wa kuabudiwa, aabudiwe na mataifa yote, lugha zote, jamaa zote. Pili, Mungu aabudiwe na malaika wa mbinguni wote. Tatu, Mungu anataka ya kwamba miungu yote iweze kumwabudu. Kikundi kingine cha kuabudu Mungu ni viumbe vingine vyote, wanyama wa kila aina waweze kumwabudu Mungu. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka, sura yake ni ya 20 na fungu lake ni la 10. Kutoka 20 fungu lake ni la 10. Biblia inasema ya kwamba viumbe vyote viweze, wanyama wote waweze kuabudu Mungu. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka, sura yake ni sura ya 20, fungu lake ni fungu la 10. Biblia inasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malago yako. Mungu anasema ya kwamba wanadamu wote wanapomwabudu, pia wanyama wote waweze kumwabudu. Hivi ndio vikundi vinne vinapaswa kuabudu Mungu. Mataifa yote, lugha zote, dini zote ziweze kuabudu Mungu, na Mungu anaabudiwa siku ya Sabato ambao ni siku ya saba ya juma. Malaika wote waweze kumwabudu Mungu. Wanyama wote waweze kumwabudu Mungu. Viumbe vyote viweze kumwabudu Mungu, pamoja na miungu yote iweze kuabudu Mungu. Kwa nini Mungu aabudiwe? Kitabu cha Zaburi 95 fungu lake ni fungu la 6. Kwa nini Mungu aweze kuabudiwa? Zaburi 95 na fungu lake ni fungu la 6. Kwa nini Mungu aabudiwe? Si aabudiwe. Kwa nini Mungu aweze kuabudiwa? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 95 fungu la 6, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake Bwana aliyetuumba. Sababu ya Mungu kudai aweze kuabudiwa na dunia yote ni kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Mungu anataka tuweze kumwabudu kwa sababu sisi ni viumbe vyake vyote. Sababu ya pili ya kuabudu Mungu ni kwa sababu yeye ni muumbaji. Kitabu cha Ufunuo, soma pamoja nami Ufunuo sura ya 5, Ufunuo sura ya 5 na fungu lake ni fungu la 9. Ufunuo 5 fungu la 9. Biblia inasema, kisha wako watu washuhudiao duniani. Ufunuo 5 fungu lake la 9, maandiko matakatifu inasema, nao waimbao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu cha kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa. Biblia inasema juu ya Mwokozi Yesu Kristo akiwa mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kwa sababu ya dhambi zetu, na yeye alichinjwa msalabani. Alipochinjwa, Biblia inasema anastahili sifa zote, anastahili kuabudiwa kwa sababu ametukomboa, ametuokoa kutoka kwa dunia hii mzima, kutoka kwa dhambi. Kwa hivyo sababu ya pili ya kuabudu Mungu ni kwa sababu yeye ni muumbaji. Sasa kuna onyo ambao Mungu anatoa, na onyo hizi ambao Mungu anatoa, onyo ya kwanza Mungu anasema ya kwamba usije ukaabudu kitu ambao haujui. Yohana sura ya 4 fungu la 22 inasema usije ukaabudu kitu ambao haujui. Kama hujui kitu cha mambo yanayohusu ibada, usije ukaabudu kitu ambao haujui. Hiyo ni Yohana sura ya 4 fungu lake la 22. Onyo ingine ya pili ambao Mungu anatoa, anasema ya kwamba usije ukaabudu ignorantly, usije ukaabudu kwa kutojua. Ni lazima ujue yule unayeabudu ni Mungu, umwabudu. Matendo ya Mitume 17 na fungu lake ni fungu la 23. Onyo nyingine ambayo ni onyo ya tatu, Mungu anasema, hii tutasoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ambayo ni sura ya 4 na fungu lake ni fungu Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 19, Biblia inasema, Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 29, Biblia inasema, hii ni onyo ya tatu: tena usije ukainue macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukasawishike na kuwaviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amevigawa watu kwa watu wote chini ya mbingu yote. Mungu anasema mpendwa, ya kwamba usije ukaangalie juu mbinguni ukasawishiwe kuabudu jua, nyota wala mwezi, kwa sababu hizo ni vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Yule ambaye anaabudiwa ni yule ambaye aliumba, usije ukaabudu viumbe. Kwa hivyo Mungu anaonya, anatoa onyo tatu ya kwamba mambo ya ibada, masuala ya ibada, usije ukajaribiwa ukasawishiwe kuabudu jua, kuabudu mwezi, kuabudu nyota. Ndio sababu naona Mwokozi alipozaliwa kuna nyota yake ambayo ilionyesha mahali alikuwa amezaliwa. Wale watu ambao mamajusi waliotoka mashariki hawakuabudu ile nyota, nyota iliwaongoza ikawafikisha mahali ambao Mwokozi alikuwa amezaliwa. Hivyo Mungu anasema usije ukaabudu jua wala mwezi wala nyota. Wakati huu tunakaribisha tena mwimbaji aimbe wimbo, kisha atakuja kumalizia somo hili. Tunajifunza juu ya kuabudu, na anayestahili kuabudiwa ni Mungu, lakini Mungu ako na mpinzani ambao ni shetani, anataka pia aabudiwe. Wewe ndio utakayefanya uchaguzi, utaabudu Mungu ama utaabudu shetani. Mwimbaji, karibu kwa wimbo.
Asante sana mwimbaji kwa wimbo. Karibu sana mtazamaji tena. Tuendelee tunapomalizia somo hili ambao tumejifunza juu ya kuabudu. Mungu anataka kuabudiwa, shetani anapaswa kuabudiwa. Ukiamua kuabudu shetani, ni mambo gani ambayo itakao kupata? Na je, ukiabudu Mungu ni mambo gani ambayo itakao kupata? Ukiabudu Mungu ibada ya kweli, Mungu atakukubali. Ukiabudu shetani, Mungu hatakukubali, atakukatalia. Na kusema kweli, dunia hii kuna ibada ambayo Mungu hakubali. Kuna watu wengi wanaenda sehemu mbalimbali, makanisani, misikiti, masinagogi, na wanaoabudu Mungu ama wanafanya ibada ambao Mungu hakubaliana nazo. Kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15 fungu la 8 na 9, naomba tusome pamoja uelewe ya kwamba kuna ibada ambayo Mungu hakubali hata kidogo. Hata kama umeifanya kwa miaka mingapi, Mungu hawezi kubali ibada isipokuwa unamwabudu yeye katika roho na katika kweli. Mathayo 15 fungu la 8 na 9, Biblia inasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Umeshawahi kufikiri ya kwamba unaweza kuwa umezoea kuabudu kwa muda mrefu, lakini Mungu atakukataa mwishowe kwa sababu ibada yako umekuwa ukifuata ni mapokeo na mafundisho ya wanadamu? Mungu anasema watu hawa wananikaribia kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali pamoja nami, na wananiabudu bure. Ibada ya bure ni ile ibada ambayo Mungu hawezi kukubali. Mtazamaji mwenzangu, nakusihi unapoingia kwa ibada ujiulize, ni Mungu ambaye unayeabudu ama unaabudu shetani kwa kutojua. Ukiabudu Mungu utaokolewa, ukiabudu shetani utaangamizwa. Na shetani amekuwa akitumia mbinu mbalimbali aweze kuabudiwa. Na Mungu anatoa onyo ya kwamba ikiwa mtu yeyote awaye ambaye atamwabudu Mungu akiabudu shetani, basi kuna madhara ambayo itakayompata. Kitabu cha Ufunuo 19, Ufunuo 14 samani fungu la 9 mpaka 11. Ufunuo ni 14, tunaangalia fungu ambao ni fungu la 9 mpaka fungu la 11. Biblia inasema hivi, Ufunuo 14 fungu la 9 hadi fungu la 11. Biblia inasema, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti milele na malaika zake watakatifu, na mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao ya upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokea chapa ya jina lake. Mungu anatoa onyo la mwisho kwa ulimwengu mzima, kwa mataifa yote, lugha zote na jamaa zote, ya kwamba ikiwa mtu yeyote awaye atamsujudia yule mnyama, ama apokee kipaji katika uso wake, ama apokee alama katika mkono wake, ama apokee jina la huyo mnyama, huyo mtu atapokea ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Mpendo msikilizaji, mtazamaji, Mungu anatoa onyo kwako na anatoa onyo kwangu. Anasema hivi, usije ukaabudu mnyama. Mnyama ni nini? Mnyama, shetani jinsi alivyokuwa anapinga Mungu tangu awali, na kwa sababu alikuja akashindwa hapa na Mwokozi, shetani alikuja akaleta kwa ulimwengu mzima ibada ambayo ni ibada ya uongo, ibada ambayo haifuati neno lake Mungu. Na shetani akaanzisha ibada hiyo kwa kuinua mwanadamu ajukue nafasi yake, ajukue kiti chake cha shetani, aweze kuongoza ibada ambayo haiambatani na neno la Mungu, ibada ambayo sio ya ukweli. Sasa Mungu anasema huyo mwanadamu ambaye anatumiwa na shetani, yeye ndio anaitwa mnyama. Huyo mwanadamu, system hiyo Mwelekeo huo ambao ufuati neno la Mungu, Mungu anasema ya kwamba huyo ni mnyama. Na Mungu anasema kama utaabudu Mungu, ukiamua kuabudu shetani kwa kusujudu huyo mnyama, wewe utaingia katika hukumu ya milele. Ombi langu kwako mpendo mtazamaji, ya kwamba Mungu huyo aliyetuumba tumwabudu yeye peke yake, tusije tukajaribiwe kuabudu shetani, kwa sababu tutakuja kuingia katika hukumu ya Mungu. Na Mungu katika upendo wake hataki mtu yeyote aweze kupotea. Mungu ako na watu wake waaminifu katika sehemu mbalimbali, katika dini mbalimbali, na Mungu anatoa wito kwa watu wote duniani kote ya kwamba tuweze kuingia kwake, tumwabudu siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba ya juma, tusije tukaingia katika hatari yoyote. Naomba ya kwamba tumalize na maombi. Ombi langu ni ya kwamba Mungu akusaidie nami anisaidie tuweze kuabudu Mungu ambao ni muumbaji tena ni mkombozi. Tuombe. Asante Bwana kwa fundisho hili. Umetuonyesha kwamba tunapaswa kuabudu wewe peke yako siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, tusije tukaabudu shetani wala tusije tukasujudu yule mnyama. Saidia kila mmoja wetu mtazamaji pamoja nami, utusaidie tuweze kuwa waaminifu kwako na utulete katika ukweli wako tuweze kuabudu wewe uliyetuumba na uliyetukomboa. Tunasema asante kwa sababu ya kusikia maombi haya, yatendeke jinsi upendavyo kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.